Tunasema asante kwa leo asubuhi. Tutasoma andiko mbili. Tutasoma kitabu cha Warumi, kitabu cha Paulo kwa Warumi 8 sura yake 18 hadi 30. Narudia, waraka wa Paulo kwa Warumi sura yake 28 hadi 30. Tutaenda kwa Luka naye pia sura ya 4 14 hadi 18. Wenye kuwa na Biblia Swahili
Tutasoma katika jina la Yesu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale waliowajua tangu asili walichagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale waliochaguliwa tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao wakawatukuza. Amen.
Amen. Luka
Luka sura
4 mstari wa 14 hadi 18.
4:14 hadi 18. Luka inasema hivi katika jina la Yesu. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Amen.
Neno ambalo tutaongea kwa hizi dakika ambazo zimebaki ni wewe utasema kwa kinywa chako. Utasema nikiambia ndugu yako aliye pembeni yako, Mungu alinijua na akaniita kabla sijazaliwa. Mwambie mwenzako vile. Ya pili utaendelea kusema hivi, na asikitike na neema ametia ndani mwangu. Rudia tena, nini? Asikitike. Asikitike na neema ametia ndani mwako. Bwana asifiwe. Haya maneno mawili tutajaribu kuongea. Barua ya Paulo kwa Warumi ni barua ambayo ina utata wingi, sababu anasimama kwenye msingi mkubwa kuhusu imani, na ni kanisa ambalo hakuanza, na kulikuwa utata miongoni mwa Wayahudi na wale ambao waliokoka kutoka mataifa. Na kama vile mnajua, mwaka wetu huu tunaongea kwa ajili ya mimi ni ibada. Mimi ni ibada. Mimi ni ibada. Neno la kwanza ni hili andiko limesema mambo yote. Hiyo ndio neno ninapenda kusikia kwa dhati. Mambo yote. Mambo yote.
hutenda mema kwa wale Mungu aliwaita. Mambo yote Mungu hutenda mema kwa ajili ya wale wanaompenda na aliowaita kwa ajili ya kusudi lake. Sema haleluya. Sema haleluya. Mambo yote Mungu hufanya mema, huyageuza kuwa mema kwa ajili ya wale ambaye aliyowaita kwa ajili ya kusudi lao na wanaompenda yeye. Mambo yote hugeuka kuwa mema. Na anasema wale ambao aliyewajua tangu awali kabla misingi ya ulimwengu haijafanyika, wale aliwafanya ili wafanane na mwana wake pekee, ili huyu mwana wa pekee akuwe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa watoto wengi. Kumbe Mungu anakuwaka na ukiwa wa kuwa na watoto wadogo wakati ndugu mwanaye alikuwa wa pekee. Huyu akuwe wa kwanza miongoni mwa watu wengi, wadogo wengi. Na wale aliowakusudia, hakuanza tena hapo tena, anasema wale aliyekusudia wafanane na mwana wake wa pekee aliwaita, na wale alipowaita aliwahesabu haki, na wale alihesabu haki aliwatukuza. Mungu aliwatukuza wale ambao alihesabu haki. Mathayo imetuambia kwamba wanaoitwa ni wengi, watenda kazi ni wachache. Wachache wamechaguliwa. Ya pili, Luka amejaribu kuandika vizuri, huyu mganga anasema tofauti na Mathayo. Anasema baada ya kubatizwa kwake alienda nyikani. Mtakatifu aliweza kumuongoza nyikani ajaribiwe na shetani. Na hapa panakuwa panakwaza watu wengi. Mungu anaweza ruhusu mwana wake ajaribiwe na shetani? Jibu ni ndio. Shetani kiliumbwa kwa neno la Mungu na kwa ajili ya Kristo, alisema kitabu cha Kolosai, kwa ajili ya Kristo na kwa yeye vyote aliumbwa kwa ajili yake. Tuko mwaka huu tunaongea habari ya niko ibada. Tukisema ya kwamba wale ambao wanaompenda ni neno ambayo Mungu anamwambia Ibrahimu. Alimwomba Ibrahimu, nipatie mwanao wa pekee, nitolee yule ambao unayependa. Shabaha yake haikukuwa mtoto au mwana. Shabaha yake ilikuwa kupima kama Ibrahimu atatii. Hakuna kitu kinaogopesha shetani kama kutii. Na alipotii, tulisema hapa habari ya imani. Imani inafika kwa ngazi ya kwamba kuto kuangalia wapi naenda, nitafanya kwa sababu gani, nitapokea nini. Mwisho akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, najua kwamba wanipenda. Mungu kama akitaka, anapotaka da kukinga wewe, hakinge wewe kwa sababu uliokoka. Anakinga wewe kwa sababu ya kusudi alilonalo ndani yako. Bila kusudi, Mungu ana faida nasi. Na Mungu angeshita hata shuka pa chini ya dunia kufanya kenye sisi alitupatia neema ya kufanya. Hawezi kufanya namna hiyo, sivyo? Kwa jambo hili acha turudie kwa kufanya tuseme kwa yale ambapo yanatuingiza kwa haya. Wale ambapo tulikuwa nao katika juma tuliongea na wao. Jambo lilikuwa ni hili: ufunuo.
Unafanya mtu amjue Mungu. Mungu kufungua macho mwanadamu ni kufanya kwamba amjue Mungu. Tunamjua Mungu kupitia ufunuo katika moyo wetu. Lakini kujifanya kuwa zabihu ni kufanya ili mtu ajue kusudi la Mungu, mapito ya Mungu. Tulisoma habari ya Zaburi 103 mstari wa 7. Mungu alionyesha Musa kusudi lake, njia zake, lakini alionyesha wana wa Israeli matendo yake. Lakini wewe hauko kuonyeshewa tu matendo, uko kuonyeshewa pia njia za Mungu. Tukasema ya kwamba jambo la kwanza ni hilo. Sasa ibada au kumpenda Mungu. Ukisema ibada au kumcha Mungu au kumtolea Mungu zabihu, kuanza Kutoka sura yake ya 3 mpaka 12. Fungo kubwa maneno ambayo Musa aliyasema, acha wana wa Israeli waende kumwabudu Mungu, wende wamtolee zabihu, wende wakamfanyie sherehe, wende wakafanyie ibada. Na ikuwe ibada, ikuwe sherehe, ikiwe nani, yote ni nini? Ni ikuwa ni ibada. Na ibada pamoja na kusema ibada na neno kuabudu ni neno hili moja. Kwenye kuko ibada, kuko sadaka, kuko zabihu, kuko kuhani, na kuko watu ambao watatolewa ile sadaka na wana Mungu. Ni kusema kwamba tukipanga katika gisi ilivyo, ni kusema kwamba jambo la kwanza, ufunuo unatuonesha Mungu ni nani. Petro wanamuuliza Yesu anatoka katika mji anaenda kwa Kaisaria ya Filipo. Watu wanasema niko nani? Wakasema uko nabii, mmoja wa manabii, Elia, Yeremia, na ninyi mnasema nini? Wanafunzi wakakaa kimya. Walipokaa kimya, mmoja akasema mimi nitasema. Petro akasema wewe ni Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema mbona hakuna alama? Linamshitua kwa nini? Mungu anaahidi taifa la Israeli watapata Masia, utawala wa Daudi. Mtu atakuja na kuharibu wale wanaowatawala kiserikali. Sasa huyu Petro aliyeona hii akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Masia. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Wewe ni mkombozi. Wewe umekuja kwa ajili yetu sisi. Akamwambia Petro, mawazo haya yanatoka wapi? Nani amekuambia hayo? Neno kama hilo haliwezi kutoka kwa mwili na damu kama Baba asiyekufunulia. Bwana asifiwe. Mungu alikufunulia. Hakuna alama ya mimi kuonekana kwa nje kama niko Masia, hawa niko Kristo, niko mtu kawaida kama. Sasa limetoka wapi? Na akasema Petro, sikiliza, juu ya jiwe hili nitajenga kanisa langu na nguvu za kuzimu haitalishinda kamwe. Haleluya. Kukiri ya kwamba Yesu ni Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Nani ameshinda dunia? Ni yule anayekiri ya kwamba Yesu ndio Kristo. Dakika fupi tu akamwambia ule uliyesema ya kwamba ni Kristo anataka kutolewa mikononi mwa mataifa auawe Yerusalema.
Petro akamkemea Bwana, yale hayawezi kufikia kamwe. Bwana, yale hayawezi kufikia wewe. Mkristo hawezi kuwa mgonjwa. Mkristo hawezi kuwa shomere. Na hasa wewe ambao unaitwa ni Masia. Tunajua utajiri wa Daudi, utajiri na nguvu ambazo Daudi alikuwa nazo na Solomon mwanaye. Tunajua wafalme jinsi walivyotawala. Yesu akamwambia, ondoka shetani. Mawazo yako si ya kimungu, ni mawazo ya kibinadamu. Kumbe mawazo yangu ni ya shetani. Mawazo yako haufikiri kama Mungu, unafikiri kama vile mwanadamu, na shetani amekuingilia wewe useme yale ukatae nisiende msalabani. Kama asipoenda msalabani, wakongomani wataokoka namna gani? Kama asipoenda msalabani, utukufu wa Mungu utarudia namna gani? Na Mungu Israeli ataonekana Mungu namna gani? Huyu anajua matendo ya Mungu, lakini anapungukiwa kujua kusudi la Mungu ya kumleta Masia kwa wakati kama ule. Mapito ya Mungu hayajue. Saulo vile vile. Alipokutana na Samueli, kenda Samueli na kitabu cha Samueli sura ya 9 kisoma mpaka 10. Anakutana na Samueli, amepakaliwa mafuta. Anapopakaliwa mafuta, wanasema alitoka mbele ya Samueli ni mtu mpya, amebadilika. Akakutana na watu njiani ambao walikuwa wanaenda, na wakampatia mkate na kadhalika. Akaendelea mbele, kutana na nabii, naye akaanza kusema kwa lugha. Alipofika na Samueli akamwambia, huko uendapo utaningojea siku 7. Baada ya siku 7 nitakuja. 13 mstari wa 8 Samueli wa kwanza. Maadui wakaja, Wafilistini wakaja. Siku ya kwanza inapita, siku ya pili inapita, ya tatu inapita. Niko nasema na mtu mmoja hapa anafikiri ya kwamba Mungu amesahau, utamlamusha. Hauwezi mlamusha Mungu, anajua. Anajua yale ambayo unatokea. Waskari wakaanza mkimbia. Akafikiria kwamba ule Samueli labda alisahau. Ya 4, siku ya 5, siku ya 6, siku ya 7 akatoa dhabihu. Alipotoa dhabihu tu, na Samueli akatokea. Akamwambia, kwa nini umetoa dhabihu na wewe hauko kuhani? Na ni siku ya 7. Ona mwanadamu jinsi alivyo, kosa kutokujua kusudi la Mungu. Je, Mungu alipenda kupima? Hawezi kumfanya mtu akuwe mfalme asiyekuwa mvumilivu, mtu ambaye asiyemtegemea Mungu, hawezi. Hawezi. Mungu akasema, nimepata mtu kufa ambaye anayefuata na moyo wangu. Nimesikitika. Tunasema ya kwamba kuna wito. Kwa wito hauwezi kuitwa na Mungu. Uliitwa kabla ulimwengu hujafanyika hapo awali, na Mungu akakupaka mafuta. Sema haleluya. Mungu hawezi kutuma mtu bila kumpaka mafuta. Mafuta haiko kusema kwa lugha, haiko uponyaji, haiko miujiza. Ni neema ya Mungu ndani mwetu, ni uwepo wa Mungu ndani yetu. Mungu anatia picha yake ndani mwetu, anapitia Kristo ndani mwetu na anaishi, na hii inafanyika kabla mimi na wewe sijazaliwa. Mungu anatayarisha ile. Na ndiye alimwambia Yeremia kwamba Yeremia, sikiliza. 1 Yeremia 5, kabla hujazaliwa nilikujua na nilikuandaa uende kwenye mataifa. Watu wengi wanajiuliza, Mungu ananitia kwa nini? Wewe uko Masia mdogo kwa herufi ndogo. Wewe ni Kristo. Wanakuita Mkristo. Watu wa Antiokia walikuwa na sheria. Masia, kutokujua njia inafanya kwamba Tusimwabudu Mungu. Tunasema mwanzo tulizaliwa tuko na upako, tuko na neema ya Mungu. Acha niseme kitu kimoja. Mtoto anayezaliwa leo, mimi sikuwa najua kwa nini Yesu alisema acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Twende Bukavu katika mashua na izame. Watoto watangu siku moja, mbili, tatu, nne hawataingia chini ya maji. Hata kukwe mawimbi watakuwa wanaelelea juu. Lakini mie na wewe chui ndani. Hawa wana neema, hawa wana upako wa Mungu. Kule kwetu tulikuwa wakati tukali watoto wadogo, wamama walikuwa wanakosa yaya, mtu wa kulea mtoto, na akaenda na mtoto kwenye shamba. Alipoenda katika shamba akamwacha pale chini ya mwamvuli, akaanza kulima. Alipokuja angalie mtoto mahali alipokuwa, akakutana lunyoka lunazunguka mtoto. Mtoto akaogopa juu afanye nini. Akipiga jiwe ataua mtoto. Na nyoka ikabadilika ikawa inaendelea kuzunguka mtoto, na mwisho ikajendea yake. Katika mtoto ule kuna upako wa Mungu, kuna uwepo wa Mungu. Mungu yuko. Kwa watoto wadogo Mungu yuko. Wanaharibika kupitia sisi, tunawaambukiza tabia mbaya. Tulisema ya kwamba tumeitwa kabla ulimwengu hujafanyika. Kitabu cha Zaburi 139 wanasema kabla hujaumbika katika tumbo mama yako nilikujua. Ni kusema ya kwamba Mungu ametuita na ametupatia neema. Na ametupatia neema yake ndani yetu. Lakini wengi hawaelewi kuna watokea nini. Nitapenda kusema kidogo kwa ajili hiyo. Kumbe ufunuo unatupeleka kumjua Mungu. Lakini kujitoa wakfu, kutoa mwili wetu kuwa dhabihu, kunafanya tujue njia za Mungu. Tujue kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kama hatujaanza kujitoa wakfu kwa Mungu, hatutajua njia za Mungu. Na tukiona katika njia za Mungu kwamba mambo yote yatakuwa mema, kama mimi nina wajibu wangu wa kufanya, Mungu atatupenda, alitupenda zamani tangu tulipokuwa katika dhambi, akatuma mwana wake wa pekee atuokoe. Kama nikiendelea kumpenda Mungu, nitapenda njia zake, nitapenda makusudi yake, nitapenda njia zake, mapito yake. Na nikipenda mapito yake, mambo yote yatageuka kuwa mema kwa ajili yangu, itakuwa mema kwa ajili yako. Na hiyo ndio wanaita kuabudu. Kuabudu kusema ya kwamba sijali ninachoona ni nini, sijui shida inapoinuka ni shida gani. Kinachohitajika kwangu ni kumwambia Yesu, ninajua unanipenda na uko mwaminifu na njia zako ni kamili na unatosha kwangu. Ukisema mambo kama haya unaabudu. Sema haleluya, sifa kwa Bwana. Ukisema haya kuanza leo, kama ndio utakuwa unasema haya kila siku. Najua wengi leo tuko katika magumu yako, lakini Mungu anatazama kupitia kipindi kama hiki, nani ataonekana anampenda Mungu na moyo wake wote? Nani ataonekana kwamba anamtegemea Mungu ijapo shida ziko, labda magonjwa yako? Nani? Nani? Tukimpenda tunafanya ibada. Sasa utaniuliza sasa mwito wetu ni nini? Mungu hakutuita kuwa wachungaji. Mungu hakutuita kuwa walimu. Hakutuita tuwe waimbaji. Hakutuita tuwe wazee wa kanisa.
Onyesha mkono wako hivi, onyesha mkono wako hivi. Onyesha mkono wako hivi. Ushaonesha? Hapa hii mkono hii na hii mkono wangu wanasema kuna kuwaka empreinte digitale. Sijui Waswahili watasema ni nini. Hakuna mtu ambao hii chapa ya mikono inafanana na mwingine. Ulimwengu umekuwa na watu, unajua siku yenyewe kulienea ya miaka 3 nadhani imepita. Ulimwengu ulikuwa unafuata kwamba kuzaliwe mtoto ambaye ataeneza ili kabila za ulimwengu wote mzima zienee miliari 8. Na watu walikesha, wako wanaangalia jinsi watoto wako wanazaliwa katika dunia mzima. Walipoona mtoto wa miliari 8 amezaliwa, wana watu wana ndege walienda katika nchi ile. Huyo mtoto wa kipekee ametoa ulimwengu katika miliari 7 kufika miliari 8. Na huyo Mungu ana mpango na yeye. Hasa hata nikwambie hivi, mpango wako wewe haiko kanisani tu. Iko katika jamaa uliyotoka. Unaitwa na Mungu. Ukitia mikono hivi, kila mmoja wetu hapa yuko tofauti na mtu mwingine. Tofauti. Na ilivyo, Mungu aliumba mikono, aliumba kila mtu na wito wake. Nataka kusema tusichanganikishe vipawa vya Roho Mtakatifu na upako. Upako ni Mungu anakaa ndani mwetu. Na kama kaa ndani mwetu, hataonekana mara moja hivi upako huko. Unasikia hapa gesi hivyo. Yesu kisha kujaribiwa siku 40, anaomba. Anaomba usiku na mchana bila kula, bila kunwa. Na ndipo shetani alifika kumpima. Kama uko mwana wa Mungu, geuza mawe kuwa mikate. Na hata leo watu wanaambiliwa, kama uko mwana wa Mungu, geuza mawe kuwa mikate. Kwa sababu haolewi, geuza mawe kuwa mikate. Hauna kazi, geuza mawe kuwa mikate. Jibu lake ni hili: mtu hataishi kwa mkate tu. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Mwaka wa pili unaanza, utaka mwaka jana. Siku ya Jumapili tarehe 25 tulikuwa hapa. Na kuna watu walisema kwamba hawezi kuishi bila kazi, hawezi kuishi bila bijumba, bila sijue masomo, bila pesa kutoka nje. Mwaka wa pili huyu unaanza. Nani aisha kufa? Nani aisha kufa? Hakuna. Yesu anakesha kwa ajili ya maisha yetu. Yesu anakesha kwa ajili ya maisha yetu. Yuko anatufundisha kwamba haiko kazi inafanya tunaishi. Kumbe tusiudhishe haki ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya kazi. Tusiuzishe haki ya Ukristo yetu kwa sababu ya njaa. Tusiudhishe kwa ajili ya gari, kwa ajili ya kuoa na kuolewa, kwa ajili ya nyumba. Tujue tuudhishe, hatuwezi kuudhisha. Tunajua Yesu ni jana, leo na hata milele. Sema haleluya. Hautakufa kitu. Hata Ebola inakuja, ikuje. Yesu ni yeye yule jana hata milele, habadilike. Na alipotoka hapo, ya pili wakamuinua juu ya kinara, juu ya nyumba, wakasema anguka, wa malaika watakushughulikia. Anachukua habari ya Zaburi imeandikwa. Hakuna watu ambapo shetani anadanganya kama watu wenye wanajua Biblia nusu. Wametuambia habari ya Biblia hapa. Shetani kama alishinda mwanamke katika shamba, hakuwa anajua maandiko, hakuwa anajua neno la Mungu. Na akaongeza, na Biblia inasema kwamba usiongeze. Walituliza wangapi wana Biblia, wengine hawana Biblia. Nilikuwa naangalia hapa tuko tunaomba. Watu wako naomba hapa, wengine wako na chate. Nitawaona kisha ibada. Sasa weye, uzima wako uko wapi?
Na akamuonesha, tazama, anguka. Shetani anatumikishaka tukweli nusu, demi verite, watakuchukua. Ona nchi yote gisi ilivyo, ukiniabudu nitakupa. Ondoka uabudu Mungu, wewe ndio utaabudu Mungu wako. Na alipotoka hapo, hakuna nguvu ndani ya maisha ya Ukristo bila majaribu. Haiko. Na ni jaribu lile ambalo ulipita ndani yake, huko unajenga ndani mwako. Mungu yuko anatengeneza kitu kipya ndani mwako, ambapo ukisema watu wanasema huyu bwana anasema ni namna gani? Nguvu umeitoa wapi? Kwa jaribu. Unapohubiri mambo ya mwenyewe uyaishi kwa watu, haitaingia. Lakini kama ukihubiri yale ambapo uliishi na Yesu akakuacha kwanza upite katika shida, anakuwa kama mwenyewe akujali na nyuma akuje kuopoa. Ukisema lile neno kwa mwenye kuwa na shida, atasikia faraja kutoka kwako. Na ndio maana tuliitwa. Baada ya kuitwa, Mungu ametuita, ametuchagua. Amechagua wale ambao wamestahili. Wengi wanashindwa, na wale ambao amewachagua amewahesabu haki. Tuliona jana nafasi moja pale watoto wako magharibi kuangalia ma deuxième session. Ilinifundisha mambo mengi. Walitoka nyuma sana, na wale ambapo wenye ambapo waliohesabu haki akawatukuza. Ningelipenda useme mimi leo nitatukuzwa na Mungu. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Ukiendelea na Mungu hivyo atakutukuza. Sasa utajuaje kama una ile neema ya Mungu ndani mwako? Jambo la kwanza, kuna ngazi za upako. Sema ngazi za upako. Ngazi za upako. Ya kwanza ni kushitula kwanza roho yako. Sema ya kwanza ni kushitula roho yangu. Kuna watu hapa wajui hapa. Hii ya kwanza hii, kuko tatu, hatutaingia ya tatu. Utashituka katika maisha yako ya utoto, ya haujali, hauombi, ulizani ya kwamba wewe hawezi kuitwa na Mungu na Mungu akujue. Mojawapo ya jambo ambalo linafika katika maisha yetu bila kujua. Unapoona mtu anahubiri, mimi nilipokuwa ningali director wa masomo, kulifika mchungaji mmoja akahubiri habari njema, alikuwa anafundisha. Nikaanza kusikia nikuwe kama yeye. Mbona niko director ndio, na ile wakati niko nalipwa pesa za kutosha. Nikuwe director sasa. Nikaenda akasema ni Mungu ako nakuita. Ukianza kuona kwamba ungalipenda kuwa kama fulani, lakini labda hauna ile neema ya kuwa kama fulani, usione kama ni udhaifu. Ona kwamba upako wa Mungu unaanza kutingizika ndani mwako. Ukiona kwamba uko miongoni mwa watu, na kuwa miongoni mwa watu haikuwa inakusumbua, lakini inaanza sasa kusumbua, ungependa kwamba ujivute uende pembeni, uende ukaombe Mungu au utafakari. Watakuita labda uko na kiburi, watakuita kwamba wewe ndio wa kiroho, utaenda mbinguni na miguu. Kia jambo kama hilo linakufikia, roho yako, roho wa Mungu anasema ule katika kitabu cha Ezekiel, nitawapatia roho mpya, nitabadilisha moyo wa jiwe kuwa moyo wa mnyama. Roho wa Bwana anaanza kufanya kazi ndani mwako. Ukianza kuwa unasoma Biblia na neno ambalo ulisoma siku za kutosha halikuwa na kuambia kitu, na ile siku ukisoma halo unaona kwamba linaanza kuambia neno fulani katika maisha yako, jua kwamba sasa ule upako, ule roho yako inaanza kutumika. Lakini sikiliza, haiko siku yenye Daudi alipakawa mafuta ndio siku alienda Mungu alimfanya kuwa mfalme. Alirudia tena kwenda kuwa mchungaji wa kondoo. Unaweza kuwa kuna watu hawakujue, Na ujue na wewe hauwajue. Lakini pembeni yako unasikia wanatulia. Kuna watu wakifika pembeni yako unasikia kama kuko hewa moja hivi yenye ya Kaini ndio inakusunguka. Lakini huyu mwenyewe unasikia kuna kuwa haungelipenda kuache. Haungependa kuache, ndugu usiende. Nataka kwenda, usiende. Ni kama vile wanafunzi katika njia ya Emmaus. Yesu anajionyesha ni mimi. Lakini hawakujua kama ni yao. Mioyo ilikuwa ikiwaka moto wakati Yesu akanasema anataka kwenda, usiende. Sikwambie niwaambie mtu asema muone kama mimi nitawavutia. Uanze kuchunguza ile. Uone kuna wakati watu wanakufurahia, haujui. Kuna wakati watu ambapo kila mtu anasikia ni mdeni wako na wewe hauna deni ya mtu na yeye hamulazimishi kitu. Kuna wakati ambapo tunapoimba wimbo unasikia machozi natoka machozi machoni. Roho wa Mungu anaanza. Yule roho, ile mafuta inaanza kuwa. Na ndio maana wale waliposikia habari ile, Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta ili tangaze habari njema kwa wale ambapo wafungwa wafunguliwe kwa kamba zao, na nitangaze mwaka mpya wa Bwana. Watu walianza sikia Yesu asiwatoke. Hawatakuambia ile. Kuna mtu ambapo utatembelea yuko mgonjwa kwenye hospitali. Naambiaka watu namna hii. Twende kwa mtu anafiwa, watu watatu au wanne, na kila mtu aseme neno moja, kama vile Martha na Maria walisema. Kama vile Maria na Martha walisema, kama ungalikuwa hapa ndugu yetu asingalifariki. Maneno ya Martha haikuingia hata roho ya Yesu hata kidogo. Lakini wakati Maria alivyosema, Martha alisema akachoka, akasema najua kweli wewe utamfufua siku ya mwisho. Lakini wakati Maria alipofika mbele ya Yesu akaanguka kifudifudi machoni pake na akamwambia, kama ungalikuwa hapa ndugu yetu hangalikufa. 11:35 wanasema kwamba Yesu akalia. Kwa nini? Ni yule aliyechagua fungu lililo njema. Ndio maana nataka kuambia hivi, ndani yako wewe sasa ile neema utaitumikisha wapi? Nyumbani mwenu. Kwanza kwako wewe mwenyewe ubadilike. Kwa tofauti tunda Roho Mtakatifu, karama Roho Mtakatifu na upako. Mungu sasa anatawala. Anasema katika kitabu cha Ufunuo 3:12, ninabisha mlangoni, anaye nitakula pamoja na yeye. Sasa kama Yesu atakula pamoja na wewe ndani mwako, nani mwenye ataogopa? Nani mwenye ambapo utaogopa wewe? Wao ndio watakuwa wanaogopa. Wao ndio watabarikiwa. Uko baraka kwa watu wengi bila kujua. Na nafikiria kwamba labda unajua kusema au yeye kusema wewe. Unajua kwamba unajua kuomba, haujui kuomba na mimi sijui kuomba. Unafikiri unajua kuhubiri, haujui kuhubiri na mimi sijui kuhubiri. Lakini kama Roho amekaa ndani mwako, hata usiposema, hata usipojisumbua, unasikia watu tu wanaanza kusema haleluya, haleluya. Oh, ni nini kibanduki yangu? Mbona hii nyumba mnaingia kitu gani? Ni ile neema ya Mungu iko inazunguka ndani ya watu. Haiko paka upige sauti kubwa au sauti ndogo, au useme au usiseme. Hata kwenye chumba unapoingia. Kuna watu, mtu mmoja alipatia ushuhuda wa ndugu mmoja mtumishi alienda kwa nyumba yake. Mtoto alikuwa na shida kuzimia zimia. Wakampokea katika nyumba ile. Wakamlaza pale, akalala juma moja. Hakusema hata kitu, akarudia. Wakamwita mchungaji kufika hapa Goma, alikuwa Bukavu. Tangu wewe kutoka hapa, tangu ulipotoka hapa, ule mtoto ile kifafa iliisha na kumwombea hata nini. Watu wanaweza kuwa ako na huzuni, anakuwa na shida inampita akili, hajue kushoto kuume, afanye nini. Na wakati wewe unafika katika nyumba yenu, kwa mke wako, kwa mume wako, ndio nilisema empreinte digitale hii. Unapoingia tu kusema Anasema nitakufanya mabaya lakini unaisha kuya, basi naachia pale. Kwa nini? Roho wa Bwana ni juu yako. Amekutuma ndani ya jamaa ile. Watu wa kusoko wengine watakupiga mawe. Wao wanatumikisha maarifa ya hapa chini ya dunia. Lakini wewe unaitegemea Mungu anayekuwa ndani mwako. Kama Daudi mbele ya Goliath. Wenye watakukimbia, wenye watakujifanya kuwa maadui. Kwa nini? Neema ya Mungu iko ndani mwako. Sasa kama hawa wote kule kwa nyumba, kwenye wanaendaka kwa makazi, wakiwa na hii neema ya kuendelea kukomalisha hii neema ndani mwao, na Mungu asikitike. Hata ukishindwa kwenda kwa yeye, mwambie Bwana nashindwa, lakini mwambie Bwana niko hapa. Sasa Mungu akitumikisha watu kama wewe na mimi, mahali popote tulipo, wanakuhitaji mahali fulani, wanakuhitaji pale masomo yenu, wanakuhitaji ndani ya masomo, kwenye unaendaka kushamba au kituku, wanakuhitaji kituku. Na ndiyo kenye Mungu anataka kwetu. Anataka kwamba tuwe watu wa kutulia, na tutaona mwenyewe yuko anafanya kazi yenye mimi siwezi kuifanya, yenye wewe hauwezi kufanya, yenye labda jana ungalinyonga kwa sababu ya shida, lakini nasema oh, naona kumbe vyote ni vya bure, nitakujuia bure. Ndugu yangu, dada yangu, tumeitwa kabla misingi ya ulimwengu haijafanyika, na Mungu asikitike. Unaweza kuwa katika kwaya mlikuwa shida kwa sababu huyu dada au kaka amefika na Mungu ametatua. Katikati ya mama, katikati ya baba, kuna kitu ambacho Mungu anatumika bila wewe kujua. Lakini hata kupigia hata trompeti, hakiko cha kupiga hata trompeti. Lakini kama Mungu akitaka upige sauti kubwa, si vibaya. Nataka kusema kwamba usijidharau jinsi ulivyo. Uko zawadi ya Mungu kwa jamaa lako wewe. Uko zawadi la Mungu kwa kanisa ambao unapoingia. Uko zawadi la Mungu kwa mama. Uko zawadi ya Mungu kwa baba. Uko msaada wa Mungu wewe. Zawadi ya Mungu kwa mchungaji, kwa wazee wa kanisa. Hata ukiwa hauna cheo ndani ya kanisa, uko zawadi ya Mungu. Mungu amekutoa kama vile zabihu kwa ajili ya baraka ya kanisa, kwa ajili ya nchi ya Kongo, kwa ajili ya mji wa Goma, ya kartie unikaa ndani yako, watu waseme siku moja fulani laama mwi quartier, tutakuwa wabanani sisi. Unajiuliza hao watu wanasema hivi, wanasema kwa nini na mimi niko mtu kama wao? Watu wewe unaweza kufikiri hauko kitu, lakini mbingu iko inatangaza kwamba wewe ni kitu machoni pa watu. Sema haleluya. Usiendelee kujidharau gisi kujidharau. Na wakati Mungu amekawia katika shida, iko saison ambayo Mungu yuko na kutayarisha. Anajua venye yuko na kuja mbele. Kama asingapokuwa na wewe na muda wa kutosha, na uwe na wakati wa kumsikiliza sauti yake na akutengeneze tengeneze, venye vitakuya mbele atakuinua utashindwa. Lakini kama anatukutengeneza tengeneza, na papa aokoke, na mama aokoke, na wazee wako aokoke, na shefu wako aokoke. Nilikuwa na shefu moja mkali sana, ngalo naingia mubiro yake anisha kutemea mate, na nikasema kwamba basi nataka kubiacha, nikaacha. Kuna siku moja kumbe kanikutana na madame, akaniuliza ulishanisamea? Nasema ndio nishakusamea, kabla hujaomba nishakusamea. Na hiyo ndio ngazi ya pili, nishakusamea zamani. Akanikumbatia na akalia machozi, mateso ambayo niliyapata. Na mimi sione kitu, hata sione kitu, lakini kumbe kuko neema ya Mungu ndani yako iko inagusa watu bila kujua. Nikamwambia Elisha, rafiki, unaniita rafiki? Mimi mwenyewe nilikutendea mabaya vile. Sema ndio, uko rafiki yangu. Ndugu katika Kristo, jipe moyo. Yesu ni pamoja na wewe. Kazi anafanya kwa siri siri, wewe hauwezi kujua. Ukiona milango inafungwa, Na Mungu anafungua ingine, ni yeye yuko anafanya vile. Wale walio katika ina hii mafuta hawana haja ya nini? Hapana. Hawana haja ya kutafuta kazi. Wao ndio wana kazi, ndio inawatafuta. Mwambie mwenzako vile, kazi itakutafuta wewe mwaka huu. Haleluya. Kazi itakutafuta. Haina haja ujipambe pambe na huko msika. Wanaume ndio watakutafuta, vijana wazuri tena wenye kuokoka, wenye kujaa upako ndio watakutafuta. Sasa tunasumbuka sana. Hauna haja kutafuta parcel. Siseme usinunue parcel. Pale kwangu nilipapata kwa zero. Sikulipa hata 1000 francs. 1000 zaire sikulipa. Lakini zote nilinunua zote walinyang'anya. Na wewe mwaka huu kuna mtu atakutafuta kuja ikala hapa. Sema haleluya. Kuja ikala hapa. Hapa ni pako. Mimi niko ndani. Ye, uko yule aliye. Ni Yesu amefanya kazi. Mungu. Pale kwa mtu alikuja kunitafuta tu. Na Mungu akona mambo yote. Ule nani chef de division wa cadastre alikuwa kumbe ni shemeji yangu, anaoa ndugu yangu Mbembe, yeye ni Mkasai. Nikafika kwa kule tu tukatembea. Dada jambo asema ye wao yule ile makazi yenye uko unatafuta pale ndo bwanangu. Nikamwambia shemeji twende. Hakusita, tukaenda na yeye. Akapima yeye mwenyewe, hakunapima pale hatuma hata geometre, yeye mwenyewe yuko anapima. Nani anamfanya kuwa vile? Yesu aliye ndani yako yuko anafanya mambo ambayo hawezi, mimi siwezi. Tusimame tuombe Mungu. Tuaturu huru kweli katika Yesu Kristo tuna. Haleluya.